Okay, wapenzi wa grupu la Bitnest DeFi Project, kama mnavyoona hapa, ni moja kati ya akaunti ya mwenzetu ambayo mzunguko wake unaisha sasa hivi. Hapa zimebaki sekunde hizo hapo, ili huyu aliweka dola 5,000, sasa zinamaliza kwenye wallet yake itarudi dola 6,200. Alichukua mzunguko wa siku 28, siku 28 ndo hizo zinakimbia, na kama mnavyoona hapo kwenye wallet yake hakuna, kuna kisenti tu kidogo hicho kama mnavyoona. Kwa mfano nikipiga hapa utakuja kuona huku kwenye wallet yake, unaona hakuna pesa yoyote. Kwa hiyo narudi sasa hapa ili kuweza kuangalia mzunguko wake jinsi unavyoenda hapo, umeona? Kwa hiyo hapa tunaona hapa mzunguko, order ile imeshakuwa nini, completed. Order imekuwa nini, completed, haipo hapo, umeona no order, kwa sababu zilikuwa zimebaki sekunde kidogo tu. Sasa tuangalie, kama mnavyoona order imekuwa completed na hakuna tena hapo hela, ndo hiyo mnaiona pale mwanzo ilikuwa inasoma kipsalio kidogo, ambayo inamaanisha hiyo hela tayari imeshaingia kwenye nini, kwenye wallet. Nikitoka hapa utakuja kuona hapo, umeona imerudi bei gani? 6,200. Kwa hiyo nikipiga hapo na utaona address ambayo imetuma hiyo pesa imetoka moja kwa moja kwenye liquidity pool. Ngoja tu refresh hapo, utaona hapo itatokea. Umeona? Hii hapa tayari imeshatokea kama mnavyoona hapo. Hii hapo umeona wale, hiyo ndo address. Sasa tupige hapo tuangalie, je, kwenye liquidity pool kule kwenye address ya liquidity pool ina dakika 2 toka imalize. Hapa sio hapa nilipopiga huku tulipokuja huku sio, ngoja tukopi address ya liquidity pool pale. Imenipeleka kwenye nani na copy hapo, nikisha copy na paste pale juu ndio inafunguka. Ikishafunguka kama tunavyoona, hiyo ndo address yetu ya liquidity pool ya Bitnest. Sasa tuenda tukaangalia kwenye transaction history, token transfer, tutaweza kuiona ile pesa ambayo imetoka. Umeona hapa sasa hivi anaonyesha sekunde hiyo, kwa hiyo maana yake inabidi nishuke chini nianze kutafuta za dakika 3. Kwa kila kitu hapa kiko wazi, kinaonekana kabisa. Manake hapo yaani unakuja kuona muda mtandao uko busy sana. Unaona dakika 2, dakika 2 zilizopita, mtu angalia sasa hivi na dakika 3 ile itakuwa dakika 3 6,000 mia ngapi? Unaona? Watu wanapotupia mipunga huko. Hapa sasa mtandao kuwa mwingi sana. Hii hapa mmeiona hii, hii hapa, hii ndo hela yetu hii 6,200. Angalia wallet address ndo hiyo hapo, umeona, ambayo imepokea na hela imetoka kwenye nini, kwenye liquidity pool dakika 4 zilizopita. Kwa hiyo kila kitu na kiona hapa, na nikirudi nyuma hapa utaweza kuona, umeona. Kwa mfano angalia address wallet yetu ndio hii hapa, umeikalile, njoo tuangalie, si ndio hii kwa hapo? Nadhani mmeshaweza kuona kwa hii kitu OG. Sasa hii inarudishwa kwenye nini? Kwenye mzunguko. Jinsi ya kurudisha kwenye mzunguko, napiga hapo, umeona, napiga hapa, umeona, nakuja Bitnest loop hapo, naingiza hapo dola 5,000 kama kawaida.
Kwenye siku ngapi? 28. Napiga circulate. Kwa hiyo oda tayari imesha tengenezwa, hiyo iko hapo. Hiyo hapo inazunguka. Asanteni kwa kunisikiliza. Link ya kujiunga kwenye Bitnest ipo chini ya hii video description kama umependezewa na hii mambo.